Haya ni matatizo makuu matatu yanayopata kuku wa layers. Ukinisikiza mpaka mwisho utajua kwamba haya matatizo yanaweza kuzuilika yasijitokeze kabisa bandani kwako, na kama yalijitokeza yasirudi tena. Tatizo la kwanza ni kuku kushindwa kusimama. Kuku ni kama wamevunjwa miguu, kuku wanashindwa, wanakosa nguvu katika mifupa ya miguu, hivyo kuku wanakuwa wamelala kama vilema. Tatizo la pili ni kuku kudonoana nyuma kule kwenye kloaka ambako kunatoa mayai. Kuku unakuta wanadonoana wao kwao mpaka kidonda kinatokea. Na tatizo la tatu ni kuku kula mayai yao. Exactly. Kuku anataga yai lake na analidonoa na analitoboa. Kwa hiyo ukiingia bandani katika kukusanya mayai, badala ya kukusanya mayai 100 unakusanya mayai 80, yale 20 unakuta yametobolewa tobolewa. Hili ni tatizo ambalo unaweza kulizuia wewe kama mfugaji. Na namna rahisi ya kuzuia tatizo hili ni kuhakikisha kwamba chakula unachopa kuku wako kinakuwa well balanced kwenye upande wa diet. Hakikisha kina madini ya phosphorus na madini ya calcium ya kutosha. Na kama una wasiwasi na mchanganyiko ambao kama wewe ni homemade ratio, yani umechanganya chakula mwenyewe au umenunua kiwandani, lakini unaona tatizo hili limekuwa likijirudia mara ya kwanza na mara ya pili, basi next time unaponunua chakula hiko au unapochanganya chakula chako, hakikisha unaongeza kitu kinaitwa DCP, di calcium phosphorus. Exactly. Ndani ya DCP kuna mineral ya calcium na phosphorus ambayo inasaidia ujenzi au uimarishaji wa mifupa ya kuku na sheli ya nje ya yai. Hivyo kuku wako wanapopata DCP, haya matatizo hayatajirudia tena. Tembelea Msuya Agrovet kupata virutubisho vyote unavyohitaji katika banda lako ambavyo vitakusaidia wewe kuondokana na hizi changamoto ambazo zinasababishwa na uzembe wa mfugaji. Lakini kwa wale ambao wanatamani kufuga na hawajui ni wakala gani atawasaidia katika safari yao, hakikisha unawasiliana na Msuya Agrovet kwa sababu yeye ni wakala ambaye hakaukiwi vifaranga. Unapompigia simu Msuya, ujiandae kuambiwa tunatuma invoice utume pesa. Kwa nini? Vifaranga vipo vya kutosha. Hivyo basi mcheck. Anapatikana Dar es Salaam hapa kule Boko Magengeni, lakini pia anapatikana Kahama kule Nyasubi na kule Dodoma anapatikana barabara ya 11. Lakini Msuya amesema yeye as long as uko Tanzania kupata vifaranga kwake ni sekunde 0. Make sure unamtafuta ili safari yako ya ufugaji iwe nzuri na isikupe stress.